Si dharau. Nilipita kwenye mambo yangu, ndo nimewaambia.
Yaani mimi nakuagiza alafu unaniambia ulipitia kwenye mambo yako. Inaonekana ni jinsi gani unapuuza. Sasa basi, una muda mchache wa kufuata maelekezo niliyokupa, la sivyo unayakaribisha matatizo mlangoni kwako. Ulishawaambia na mimi ndo nakwambia.
Si mwema, si mwema huyo, si mwema.
Mimi ni Sofia na huyu ni kaka yangu Zompa. Tangu tupoteze wazazi wetu, maisha yetu yamekuwa ni ya maumivu na ya mateso. Tulizani mama yetu mdogo angekuwa ni msaada kwetu, lakini kumbe alikuwa na mipango mibaya dhidi yetu.
Wanangu, naomba mjisikie mpo nyumbani. Hapa pia ni nyumbani kwenu kama kulivyokuwa kule. Mimi pia ni mama yenu, pamoja na kwamba dada yangu ameshafariki, lakini nyinyi mliobaki pia ni nguzo yangu. Mmenielewa? Naomba muwe na amani, yaani kuweni huru kwa chochote kile mnachojisikia. Mnachotaka kufanya chochote fanyeni. Hapa ni nyumbani, na kuanzia leo maisha yenu yote yatakuwa hapa. Mmenielewa?
Mama mdogo, hatuna mama, hatuna baba, sisi ni yatima. Na ukiangalia waliotusaliti ni wa ndani kwetu, shangazi, mjomba na mama mdogo wengine. Hivi unahisi nawezaje mimi kumwamini mtu tena? Angali ndugu wa damu wametusaliti, eti kisa mali. Kweli?
Sofia, mimi niweze kusaliti kizazi changu? Hicho kitu hakiwezi kuwezekana kabisa. Nyinyi ni watoto wangu kabisa, na ndio maana nikaamua niwachukue muepukane na yale mateso mliokuwa mnayapata kule. Sipendi. Ndio maana nikaona niwachukue mkae hapa. Kuweni na amani. Mmesikia watoto wangu? Hapa ni kwenu pia.
Mdogo, sawa, hapa ni sehemu salama, lakini kwa nini wanatufanyia hivi mpaka sisi tunakuja huku? Kwani wangetuachia hata ile nyumba sisi tungeishi pale, mpaka wanaamua kuchukua mali zetu zote. Haya sasa tushakuwa wakiwa, hatuna baba, hatuna mama, hatuna nyumba, hatuna chochote.
Ni kweli hamna gari, hamna nyumba, hamna chochote, lakini nyie bado mpo. Nyie mtapambana, mtapata tu. Yaani bora uzima wenu nyinyi upo na mpo katika mikono salama ya mimi mama yenu. Mimi mwenyewe nitakuwa na nyinyi ana kwa ana mpaka nihakikishe hatima ya maisha yenu imekaa sawa. Binti yangu, usikae hivyo, unaniumiza. Umesikia mwanangu?
Hapo unapoona sioni nuru, naona kiza tu mbele yangu.
Usiseme hivyo binti yangu jamani. Unanipa na mimi simanzi. Sofia, usiwe hivyo tafadhali.
Nipo kwenye station mbaya sana mama mdogo. Yaani kuna muda sijijui kabisa. Nahisi kama naota. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini? Kwa nini yanatokea sisi tu? Kwa nini?
Naiona rehema na neema kede kede ikiwa imetawala ndani ya himaya yako. Hii ni fursa na unapaswa kuitumia. Fanya kila liwezekanalo ufanye haya ndani ya muda bila kuchelewa. Ulale na mwanao nami nilale na binti yako.
Hivi unadhani inawezekana kweli mimi kulala na mtoto wangu?
Hakuna linaloshindikana, kila kitu kinawezekana. Na tukifanya hivyo basi tutakuwa zaidi ya hapa.
Lakini mkuu,
Si,
sawa, nitafanya utakalo.
si mwema, si mwema, huyo si mwema.
Dada, sehemu tuliopo sio salama.
Sio salama?
Tumejificha sehemu tunayoonekana.
Kivipi?
Mama mdogo anataka kimapenzi kweli. Na leo mchana kuna mtu amekuja, alikuwa anazungumza naye pale. Mazungumzo yao sio mazuri kwetu. Hapa sio salama.
Hapana kaka, mama mdogo hawezi kufanya kitu kama hicho. Hayo ni matusi sasa.
Hebu niamini basi. Mimi siwezi kumsingizia mama mdogo na siwezi kukuongopea wewe.
Nakuamini sana na hilo unajua, lakini huo ujinga unaosema hapana, mama mdogo hawezi kufanya ujinga kama huo. Wewe unaanza kuchanganyikiwa kaka, na hivyo vitu unavyovuta hivyo vitakuja kupeleka sehemu mbaya, mpaka mama mdogo anakutaka wewe.
Nisikilize, naomba uniamini. Nisikilize basi.
Nilipopata ukweli, nilifanya kila ninachoweza kumwokoa kaka yangu na tukakimbia.
Sijui ni kipi kimekushinda kwenye hili, maana muda tuliopewa umekwisha na tunaelekea kufeli. Tumebakiwa na masaa mawili tu, wewe kulala na mwanao na mimi kulala na binti yako. Endapo tutashindwa na hilo, basi kila kitu kitaharibika.
Si, si, si.
Lakini wana nguvu, wananishinda kabisa. Hata sijui nitumie njia gani tena. Nimejaribu kila njia. Sio wale watoto sijui ni wa design gani.
Nguvu zao kwetu si tatizo. Umeona haya maji? Hakikisha maji haya yanagusa kwenye miili yao. Watalegea na tutafanikiwa.
Hakuna shida. Nitafanya kila agizo ulilonipa ili mradi tuhakikishe jambo letu linaenda kama tulivyopanga. Kuwa na amani juu ya hilo.
Si mwema, si mwema, huyo si mwema, si mwema, huyo si mwema. Nalia, nalia na binadamu we, wema wao uko wapi? Nalia na binadamu we. Ah, ah, mm, mm, mm.
Mamdogo, haya si ndio maji uliopewa ili kutulegeza sisi, ili wewe ukafanya mapenzi na kakaangu na mimi nikafanya mapenzi na yule kikaragosi. Sasa wacha tuone yanafanya kazi kweli.
Si, si,
Sofia! Sofia!
si mwema.
Leo tuko njiani, hatuna makazi, hatuna msaada, na kakaangu ni mgonjwa. Hata Kiso alitaka kutusaidia pia wamemkataza. Binadamu nyinyi ni vipi? Mbona si wema? Mbona si wema binadamu? Kila msaada kwangu mnauzuia. Kila hatua tunayoipiga ina hofu ndani yake. Natumaini hakuna hata mmoja. Je, tutapata sehemu salama ya kuishi au mateso yetu ndio yataanza upya? Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Si, si, si mwema, si mwema.
Kiso, wale watu kupaswa kabisa kuwafukuza kwa sababu wewe ndio ulikopo msaada wao. Tambua kwamba watu wanaowafukuza si wema. Hivi unajua kimekuta nini baada ya kuwafukuza wale watu? Wale watu walikuwa hawa watu wawili, Me na Ke. Baada ya kuwafukuza mmoja wapo kafariki.
Wako wapi? Wako wapi?
Sijui, ila ninachotambua mimi Me kafariki.
Halo Margaret.
Hey, halo.
Mtoto wangu anaendeleaje?
Yuko poa.
Mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kuna sehemu nimefikia hapa. Naona baada ya masaa kidogo machache tunatoka hapa.
Poa. Nakuamini sana mama. Ukifika unanifahamisha.
Ah, kabisa kabisa, usijali kabisa.
Haina noma.
Poa basi, baadaye basi.
Poa baridi. Poa.
Si mwema, si mwema, huyo si mwema, si mwema, huyo si mwema. Nalia, nalia na binadamu we, wema wao uko wapi?
Usitaki kuniambia kwamba mpaka leo hujafahamu mtu alimchukua mwanangu. Ndiyo eh? Uache upumbavu. Mimi najua na akili timamu. Hii ni michezo mnanichezea. Na mmeumia. Hamwezi kufanikiwa na kitu chochote. Nishajua mbinu yenu ni nini. Utamleta mwanangu, utake usitake, lazima arudi hapa nyumbani.
Hapana Baji. Mimi sijui hata mtoto yuko wapi.
Unajua, hujui. Mimi hilo sitambui. Shida yangu mtoto wangu afike hapa nyumbani. Sawa? Na hii ni siku ya pili toka mwanangu amepotea. Asipata jibu lolote. Sasa ni hivi. Ikipita siku ya leo mtoto hajapatikana, jibu lake ni kwamba wewe ndani ya nyumba unaondoka na talaka juu. Na bado sitaishia hapo. Nitahakikisha mwanangu nampata kwa njia yoyote ile. Sawa?
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo babangu.
Rudishie mwanangu.
Si mwema, si mwema huyo, si mwema, si mwema